Gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii, na litawachoma sana.
Ni moto sana, ni burudani.
Kule WCB moto ushaanza kuwaka.
Yani kama ni vita vikaliki vina misumari, yani mtu akikaa anachomwa na amka, akisimama moto na waka, yani asimamie sehemu gani?
Kumbe kweli timu Hamisa mnaweza mkaa huu mwaka wenu
Ya, sisi kama nasimama kama msemaji wa familia ya Hamisa Mobetto, sisi sio tena timu Hamisa.
na sio tena timu.
Mimi nasema kwamba mwaka huu tunatoboa. Mwaka huu tunatoboa.
Juma Lokole alikuwa amesha hapa kutomposti Hamisa, lakini leo imebidi amposti, alafu kwa kumchafua. Kwa nini anafanya hivi?
Kanyoka. Yani wanaumia, unajua kuhaha. Yani mtu wamepata muhahu.
Au kwa vile ameanza kuongelewa Marekani.
Yani Marekani ana trend kule, anafikiri nini? Sasa mtu ana trend bila kufanya tukio lolote. Yani yuko Bongo anapenya kule mjini. Wewe unafikiri mchezo wewe? Juma Lokole lazima anyoke. Juma Lokole kichwa cha habari. Juma Lokole ahaha apata muhahu baada ya Hamisa.
Bwana Juma Lokole kachukua hapa picha ya zamani kweli kweli ambayo inaonyesha Hamisa alikuwa anaolewa.
Si kwa anaolewa, si ndio hivyo yani. Kumbe asha kuolewa niko.
Hata kama
Haijalishi, we don't care. Tunabidi tuongee na kizungu. Unajua ukishakuwa mtu wa Marekani hata matamshi yako yanabadilika.
nyie si familia manake nyie
Tuko Marekani. Yeah, we don't care anything. Our marriage is a blessing, yo. Kwamba ndoa ni baraka. We don't care anymore. Hatujali. Sisi tuko vizuri. Ukitazama ndoa ni kama jambo la heri. Sasa we don't care at all. At all. Kwa maana yake Juma Lokole lazima apate muhao. Juma Lokole apata muhao baada ya Rick Ross kuonyesha kwamba anamwambia, amesema kwamba the future is
kwamba your future is bright.
Kwa maana yake anasema yajayo yanafurahisha, kwa Kiswahili tunasema hivi chepesi. Yajayo yanafurahisha. Lazima unyoke Juma Lokole.
Kaanza kumchafua.
Kaanza kumchafua, anaanza kutafuta wanaume si wapi?
Ataweza kweli? Sasa Rick Ross anamjua Juma Lokole.
Wapi hata ajui kabisa. Hata hiyo picha atajua ni kakake, kwa tulikuwa tumetoka msikitini. Sisi tuna mechanism of defensing, tunajua jinsi ya kujitetea.
Juma Lokole akaja akacheka alafu na kusema sijui nacheka nini. Huyu hapa baada ya Juma Lokole kusema hivyo, huyu akasema kwamba jamani, yani Rick Ross anawafanya mchimbue na kuzua mambo tofauti tofauti. Kama kashapata hakuna wa kumzuia. Anasema Hamisa sio saizi yako tena, sio saizi yenu tena, yuko mbali sana mwenzenu. Anasema mwenzenu ana trendi Marekani, nyie mnabaki kushobokea mambo ya bongo. Mlijua nyinyi ndio mmeishika nyota ya Hamisa. Ona sasa kiko wapi? Mtoto katikisa Marekani, sio Zari wala Esma, ni Hamisa Mobetto. Endelea kumchafua, lakini Mungu kashamumilika.
Timu Hamisa huyo.
Huyu anajiita mpenzi underscore Athmani.
Hatari sana. Mambo ni moto. Mambo ni burudani sasa.
Nimependa sana ujumbe wake. Anasema jamani, yani Rick Ross anawafanya mchimbue na kuzuia mambo na kuzua mambo tofauti tofauti. Anasema kama kashapenda hakuna wa kumzuia. Anasema Hamisa sio size yenu tena, yuko mbali sana.
Kwenye level.
Anasema mwenzenu ana trend Marekani, nyie mna trend hapa Bongo na vitu vya kipumbavu. Anasema mlijua nyinyi ndio umeshika nyota ya Hamisa, ona sasa kiko wapi? Mtoto anatikisa Marekani, sio Zari wala Esma.
Mambo ni burudani. Sio Zari wala Esma.
Anasema ni Hamisa Mobetto, endelea kumchafua lakini Mungu kashammilika.
Kashafika mjini kule. Mtu asema nini? Juma Lokole anasema kwamba hapostigia. Mbona leo umemposti tena kwa kumchafua mtoto binti wa watu? Picha za zamani za Ndio hivyo ashatoboa.
Akakadada ndo kaanza kunyoka ati.
Ashatoboa. Yaani mafanikio yake ndo anapiga kelele, lakini hapigi kelele.
Kwa mwanangu nawe wana together unaweza wasikuona tena.
Hapana, mimi
Maana familia yote Rick Ross anaanza kaza mwamie Marekani.
ya, ikiwezekana tukitumia nauli, mimi Mwijaku, mimi tupo wangapi? Tupo wanne tu.
Mimi
Wewe haupo. Ni mimi, Mwijaku na nani tena mwingine ambao kidogo, na kuna mwingine anaitwa Kalima Story, wale wenyewe tutawaacha.
Kalima story.
Kuna kakake yule sina nani msafi yule, tutaenda naye pia. Tupo kama vijana.
P-boy msafi.
P-boy msafi yule, ndugu yake na Hamisa. Huyo naye kama atataka kwenda tutaenda naye, lakini sasa ni mimi na Mwijaku ndio tunaweza tukaenda moja kwa moja straight.
Hao ndo hakika zaidi ambao tayari mmeshaanza kuwasiliana moja kwa moja na Rick Ross.
Yani straight. Yeah, na Rick Ross, yani ni straight forward.
Yaani kama amri za jeshi mbele tembea Marekani hapo imeshafika.
Huyu hapa akaja akasema kwamba natamani Rick Ross amposti aisee, na akimposti tu tayari Hamisa Mobetto hatunaye tena Tanzania.
Watu wana mambo. Watu wana enjoy.
Natamani Rick Ross amposti Hamisa Mobetto na akimposti tu Hamisa hatunaye tena Tanzania.
Hatupo naye. Tufanyeje sasa? Atakuwa atatoa tu mkono wa Idi, sisi anatuachia hata 2000 nini mkono wa Idi tunatumia.
Huyu anasema kwamba ukweli mtupu. Huyu mwingine anasema kwamba kumbushe Mungu ni wetu sote, kwa saa kwamba wape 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 Hamisa.
Endelea mama.
Huyu mwingine anasema kwamba anatikisa kwa kufosi uhusiano. Hebu ona hizo komenti kwamba hebu ona hizo komenti wanashangaa, na ukumbuke Zari anachapa kazi na sio kufosi kudanga.
Ba. Kwamba Zari anachapa kazi
Anasema kwamba anatikisa kwa kufosi mahusiano. Hebu ona hizo komenti wanashangaa, na ukumbuke Zari anachapa kazi na sio kufosi kudanga.
na sio kuforce mahusiano. Hata kwa maana yake Hamisa ana force ya mahusiano.
Anafosi kudanga kwa Rick Ross.
Jamani. Jamani, mnamchafua jamani. Sisi Waswahili wote.
Unaongea sasa kwamba unateseka ukiwa wapi? Sisi tuko busy na Mobetto international artist wa huko Marekani. Je, wewe unateseka ukiwa wapi? Buza au kwa Mpalange?
Napenda nchi yangu Tanzania.
Sasa kwamba kweli wewe ni empty na trend, kwamba ana trend kwa nani? Anasema yule minyama uzembe tu.
Rick Ross.
Sasa kwamba unateseka ukiwa wapi?
Nyeme uzembe.
Sisi tuko busy na Mobetto International Act. Anasema international artist. Anasema je, wewe mwenzenu, je, huyo mwenzetu anateseka akiwa Buza au kwa Mpalange? Sasa kwamba kweli kizibo size, kwamba kweli wewe kweli kizibo. Kivipi huyo Rikino mgeni? Sijui na maana gani? Sasa kwamba inahitajika vipenzi vya Allah, inahitajika vipenzi vya Allah mtukufu wasiopungua 10 ili kukamilisha wafuasi wa Allah 1500. Huyu mwingine anasema kwamba kunywa soda popote ulipo, kwa sababu kwamba kwa kweli ukweli kwamba kwa kweli kwenye ukweli pazungumzwe.
Okay.
Hamisa kashatuacha wa Tanzania.
Katoboa. Yaani kashapata pa kutokea. Yaani kama alikuwa kwenye shimo basi amepata sehemu ya kutokea nitoke. Na kashapanda. Huyo maana yake muda wote. Tunaweza kuwa tunaongea sasa hivi kumbe Hamisa yuko Marekani.
Yeah.
Unajua tu tunaangalia, tunapita kwenye page yake mara moja tunaangalia sasa yuko wapi. Kwa sababu tunaongea kumbe yuko Marekani.
Huyu anasema kwamba yani wana roho mbaya, ndio maana watu wa Twitter wanasagia kunguni BET.
Wasafi. Kwa Wasafi wanalomba. Twitter unasagia kunguni BT asishinde.
Weka komenti yako hapo chini, sisi tutapita na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.